Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Batuli, mwigizaji huyu. Batuli kwa sasa anasifiwa kwamba anaweza kuwa ndo mwanamke mzuri kwa Tanzania kuliko wanawake wote. Nimepita sehemu tofauti, nimepita sehemu nyingi sana ukijaribu kuelezea kwamba kwa sasa Batuli ukimwangalia ni mwanamke ambaye anavutia sana. Halafu ni mwanamke ambaye hana skendo. Unajua mwanamke unaweza kuwa ni mzuri kwa sura lakini bado ukawa na skendo chafu, kwa maana yake uzuri wako unapungua kwa sababu ya skendo zako. Lakini mdada unaambiwa ni mwanamke ambaye anaonekana kuwa na sura nzuri, anaonekana amesimama, ni mrembo kwelikweli, halafu hana skendo ambazo ni mbaya za kuchafua jina lake. Sasa Batuli bana leo ameamua kuandika ujumbe kwenda kwa marafiki wa Kiislamu, ndugu zake wa Kiislamu, kwa sababu yeye ni Muislamu. Kwa ameamua kidogo, amelalamika sana kwamba yeye bana ana marafiki wengi ni Wakristo, wengi wao ni Wakristo, wale marafiki ambao wanamsaidia, wanapambana kwa kila kitu, mpaka inafikia hatua anatamani kuwa na yeye Mkristo kwa sababu ya wema ambao wanamfanyia wale marafiki zake wa Kikristo. Lakini anaambia shida zile zile ambazo anakuwa anazipata akielezea rafiki zake wale wa Kikristo wanamsaidia, akiwaambia wale ndugu zake wa Kiislamu wa imani moja wanakuwa wanakataa, hawamsaidii chochote. Kwa maana yake anaona ni bora kabisa na yeye afuate tu rafiki zake wale ambao wanaonekana na upendo wa kweli, lakini dini yake anashindwa kuelewa kwa nini marafiki wa Kiislamu hawamsaidii chochote. Akijaribu kuelezea shida, matatizo alionayo, basi hakuna mtu anayesimama na yeye. Hicho kitu kinamkera, kinamuuma sana. So ameona ni bora aje atafute utaratibu mwingine, aamue tu kama ni kuwa Mkristu fresh, na kama ataamua tu kubaki na marafiki zake hao tu wa Kikristu lakini akabaki kwenye dini yake ya Kiislamu ni fresh pia. Batuli kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe anasema kwamba mimi marafiki zangu wengi wa jua na mvua ni Wakristu, yani sio dini yangu kabisa. Kifupi nawapenda sana, nawapenda mno hadi nahisi nilipaswa kuwa kwenye dini yao. Imagine kuwa na marafiki wa kiume na wa kike wa shida na raha, halafu wote ni Wakristu. Mimi peke yangu ndo Muislamu, na Waislamu wapo, ila wape nafasi uone vile watakavyokutenda. Akaweka emoji ya kulia afu akaonyesha mikono juu. Anasema ipo siku mtanikuta pale St. Peter. Hawa watu wananivutia sana, maisha yao ya utu, ubinadamu na upendo wa hali ya juu sana. Halafu mtu anakupenda hadi familia yake inakupenda kama umezaliwa nao. Akaweka emoji ya kushukuru alafu akaweka emoji ya kulia. Anasema kwamba marafiki zangu asanteni kwa kuwa na mimi kwa miaka yote, nawapendeni sana, nawapendeni sana. Huyo ni mwanadada Batuli akisema kwamba marafiki zake wote wale wakufa na kuzikana ni Wakristo. Huyo anasema kwamba anavutiwa sana na Wakristo hasa roho zao za utu, upendo na ubinadamu. Ipo siku mtanikuta nimebadili dini. Imagine nina marafiki wengi wa Kristo na kwenye shida na raha na kuwepo nao. Huyo ni Batuli actress akijaribu kuandika ujumbe huo. Wasi kwamba mimi ni Mkristo kabisa, but sioni haja ya kuleta udini. Imani yenye roho nzuri ni nafsi yangu, ni nafsi ya mtu mwenyewe kuamua awe upande upi, lakini masuala ya udini mimi huwa sihusiki kabisa. Wasema abadilishe dini awafate, anashindwa nini sasa? Kwa mfano, yani anaudhalilisha Uislamu na Uislamu, okay. Wasi kwamba hata mimi pia ni mna marafiki wa Waislamu wengi kuliko Wakristo, na hao Waislamu wananisaidia sana. Wakasema kwamba kwanza sio dini, tuacheni basi mambo ya dini jamani, tuongelee vitu vya msingi. Wakasema kwamba acha kabisa kujisababishia dhambi za bure. Wewe kama una marafiki zako hao wanakupenda, haina haja kwanza kutaja mambo ya dini hapa. Kwa sababu Batuli umekosea sana. Kama ulishakuwa Mkristo sema tu, sio uanze kuponda Waislamu, maana wabaya ni wengi, kila mtu ana ubaya wake. Naona comments ni nyingi sana hapa akimwataki udada baada ya kuwa ametoa hiyo kauli. Wasema Kristo hatunaga mbambamba. Wasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wasema nakuunga mkono Waislamu, sisi asilimia kubwa ni wanafiki sana, wambea. Batuli umeongea ukweli. Wasema kwamba ukisoma comments nyingi hapa utaelewa kwa nini Batuli kaandika hivyo. Ogopa sana watu au kujiona wako sahihi na wamekamilika na wao ndo wao. Wasema kwamba Kuna Waislamu kibao watu wazuri tena wema kweli kweli, lakini kuna Wakristo kibao vile vile watu wazuri na wengine wabaya vile vile. Kwa hiyo ni sehemu tu uliyopo wewe. Kuna sehemu ambapo unakuwa au marafiki zako waliokuzunguka ndio wanakuwa si watu wazuri, lakini most of them huwa wako vizuri sana, na hakuna sehemu ambayo kwamba utakuta Wakristo wote ni wazuri au Wakristo wote ni wabaya. Kwa hiyo ni swala tu la wewe ulichagua marafiki wapi. Wasi kama ni mpuzi mmoja tu huku mjinga. Wasi kwamba ya Wakristo ni watu wa safi kabisa. Wasema nenda huko kanisani sasa, tuache na roho zetu mbaya. Mjinga wewe. Wasi kwamba you are welcome. Wasi kwamba katika siku uliyoandika upuzi, leo ni siku ya kwanza. Batuli, hivi kuna watu makaburini wanajuta, wanatamani wangekuwa Waislamu, wewe unataka kuwa Mkristo? Mambo ya dini jamani hapa. Wasema thank you madam, tunakupenda pia. Wanasema kwamba karibu dada. Wanasema kwamba umeongea pointi. Mimi ni Muislamu but most of my friends ni Wakristo. My fellow Muslims ni moto wa kuotea mbali. Wanasema kwamba acha kututusi Waislamu, wewe ni mpumbavu tu. Wanasema kwamba roho haishindani, wewe kama umeamua kuwa Mkristo kivyako. Wanasema kwamba kama Yesu Nabii Isa mwenyewe aliingia msikitini na akaswali na akasujudu kumsujudia Mungu, alafu mpuzi mmoja kama wewe. Wanasema kwamba bora umesema sitaki nitupiwe lawama jamani, kila mtu anachagua kile ambacho anakiamini. Wanasema tabia ya mtu haina mahusiano na dini, kila upande kuna wabaya na wazuri. Kwa hiyo kama wewe umepata wabaya marafiki ambao wako katika imani ya Kiislamu, basi ni hao wa kwako, lakini wengine tunaenjoy na marafiki zetu wazuri tu. Wanasema unafiki umekuja, huna lolote wewe, si ndio unakuaga mstari wa mbele kupinga dini za watu. Wanasema kwamba astaghfirullah, wanasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanasema jamani, naomba mtambue kitu kimoja tu basi, mitandao inatupeleka pabaya sana tena sana, na tutapotea vibaya sana, na tunatakiwa tutumie akili sana kwenye haya mambo ambayo wanatuletea hawa maumbwa. Yatasababisha tukosane bure kwa vitu vya kijinga. Mtu acheni kabisa hizi mambo, kila mtu abaki kwenye imani yake. Wanasema Uislamu umekamilika ila Waislamu hawajakamilika. Batuli imani yake juu ya Uislamu imepotea, yeye sio Muislamu, huyo ni Mkristo, bado kubadili tu dini. Kwa hiyo jamani, mwacheni afanye kile ambacho anajisikia yeye kukifanya. Sidhani kama hata kumtukana inasaidia kwa chochote. Mwacheni kila mtu apambane na hali yake. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini tutakutana nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kerry na kazi yangu kubwa ni kusogezea update zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa info zaidi. Ciao.